Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Naam, hapa pembeni yangu ni Masimu na watani wa jadi na wazungumzia Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Habari yako shabiki wa Dar es Salaam Young Africa?
Safi safi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
E bwana, tarehe 25 mnaenda kuumana kindaki ndaki na mtani hapa, vipi imekaaje?
Tarehe 25 ubingwa ushindi kama kawaida, nachukua kombe la Mapinduzi, kombe la nini la ngao yani ya jamii.
E bwana, mtani anakwambia hivi kweli?
Kwanza muona anavyotetemeka. Hii ngao anatetemeka yani.
Anafanyaje?
Hii ni ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi. Yeye anakuambia kombe la Mapinduzi. Ashazoea kuchukua makombe ya Mapinduzi ya kuvuka maji huko.
E bwana, unamsikia huyo?
Namsikia, unajua siku zote yani baba ni baba na mtoto ni mtoto. Kwa hiyo sisi ni baba na ndoto zetu. Kwa maneno yote ambayo wanataka wanaongea watu tunawalea hivyo, kwa sababu mwisho wa siku mtoto akinyea mkono huwezi kukata. Utauosha afu maisha yanaendelea.
E bwana,
Mimi ni bingwa wa kihistoria na huyu ni mwanangu, nimemzaa mwenyewe na mlea mwenyewe na mpaka dakika hii naenda naye. Safari inaendelea.
mtani leo hii umembeba huyu, lakini umembeba kwa mbeleko, lakini abebeki. Vipi? Utambeba tena?
Yeye aendelee kuwa bingwa wa kistori, mimi nachukua ndoo tu. Kwa sababu siku zote mkongwe atabaki kuwa mkongwe kwamba aliyafanya starehe kitambo, afu mimi sasa hivi ndio nafanya starehe kwa sababu ndo nachipukia. Sio, umeelewa? Wewe si mkongwe? Wewe endelea kuwa mkongwe, afu endelea kuwa ni mtu wa story hivyo hivyo. Alafu siku zote ukisubiria basi kwa uzee wako, vijana wanapanda wanaondoka, wanakuja kupanda baskeli.
Kwa hiyo brother anakwambia amekubeba lakini ubebeki, umekula mkono huko bwana Nigeria.
Kula mkono Nigeria ni kitu cha kawaida. Ukiacha Nigeria hapa kwenyewe wao wamefungwa goli moja. Sawa, mpira sio maneno, mpira ni vitendo, mpira ni uwanjani dakika 90. Waliongea sana ndugu zetu, wameongea sana, wametushambulia sana katika mitandao wapi, yani wameongea kishenzi yani. Mimi najua labda leo TP Mazembe anaweza kaambia hata goli 3 4, lakini mwisho wa siku wamefungwa wao. Sidhani kama na kuongea hapo, wamefungwa, wamepata muda wa kujiandaa mpaka dakika hii. Sijui ana hali gani. Blaza, labda nikuulize kitambi kweli kinafanya kazi sasa?
Una
Mimi lazima kifanye kazi kwa sababu kwanza nikwambie kitu kimoja. Simba si kwetu furaha ipo. Unajua siku zote unaweza ukawa pilau hata kama umefiwa usijue kama umefiwa. Kwa sababu pilau lina raha yake. Si umeelewa? Alafu mimi kwanza ujue hawa ndugu zangu mimi naonea huruma sana.
kwa nini?
Magazeti kibaya imetoka wanasema Mwenyezi Hela kamaliza pambano. Sasa mimi sijaelewa Mwenyezi Hela yeye Nigeria? Kwa sababu wewe huwezi kwa wewe ukawa umeajiriwa na kazi nyingine, uende ukawaambie kwenye magazeti media waseme kwamba eti Mwenyezi Hela amemaliza show.
Labda tumuulize Mwenye Zahera alimaliza kweli?
Hilo swala siwezi kuzungumzia kiundani zaidi, ila Mwenye Zahera kasajiliwa tu yani kama kocha wa
Kwa nini?
Wa Yanga.
sio kocha wa Yanga, kwa sababu kocha wa Yanga yupo sawa, yani yule pale yupo yani katika
Kasajiliwa na nani? Sasa umesema kasajiliwa na nani? Kwa nini?
academy, naweza nikasema hivyo academy, sababu kocha Yanga tunamjua ni Nabi. Kocha Yanga yupo, hajapewa mechi mbili kama wanavyosema mashabiki, sio na nini, kapewa mechi mbili, kapewa mechi gani?
Hajapewa, mmempa mechi mbili, moja kashafeli.
Hatujampa mechi yoyote kocha wetu. Kocha wetu tunaye, ni kocha mzuri, tuna kikosi kizuri, au sio bwana?
Kwa hiyo ngoja nikuulize swali, ngoja.
Na tutafanya vizuri.
Mechi ya kwanza kashayumba yule. Sawa, mnarudi huko. Tayari kashapoteza. Tarehe 25 mechi ya pili. Mimi nataka nikuulize wewe swali.
Sawa. Sawa sawa.
Akifungwa na Simba mechi ya pili hawezi kuondoka?
Kufungwa na Simba hiyo ni ndoto unavyosema wewe.
Mimi nataka unijibu swali, akifungwa hawezi kuondoka?
Ndio maana ukasema akifungwa, ushasema akifungwa.
Wewe jibu ndio au sio ndio? Sisi tunakufunga wewe.
Yaani itakiwa uniambie kwamba atafungwa na Simba, lakini unaniambia akifungwa.
Alafu nikupe siri moja.
Ina maana kwamba ukisema akifungwa ni maana kwamba una wasiwasi, una mashaka na kauli yako kwamba akifungwa ni mawili, anaweza akafungwa au
Ngoja wewe utopolo.
Unamsikia jina analokuita lakini?
asifungwe. Sawa.
Ngoja wewe utopolo.
Ni kawaida, unajua utopolo ni kawaida.
Subiri basi sasa.
Tunasikia sasa hivi sisi tunaita makolwa. Ukiangalia kwa sababu ukiangalia hata mfumo wa jezi wao sasa hivi wametuiga. Kama unakumbuka jezi ya Simba, jezi ya Simba ya misimu miwili nyuma iliyotoka ilikuwa ni kola yao, ilikuwa ni kola kawaida.
Kwamba
Unaona kama kola iko wapi? Unaona hii hapa?
Kama umeona huu sio?
Unaona? Alafu ukilinganisha na hii hapa jezi ya Yanga, unaona ilivyo? Ukiangalia sasa hivi nao wametoa kola za V.
Kola za fizi koje?
Sawa? Na huku pembeni wameweka kama tulivyoweka sisi, unaona kama hivi. Hizi ndio jezi za kimataifa.
Nini?
Jezi wanatumia Manchester United, wanatumia Juventus, PSG, wanatumia jezi kama hizi. Na Wao pia jezi zao za zamani unaona hizi hapa ilikuwa hamna, unaona? Lakini mfumo wa sasa hivi kidogo Frank Vunjabei kajitahidi kaboresha, japokuwa kitambaa sio kizuri, lakini ndio hivyo.
Kitambaa sio kizuri.
Hatuzungumzia mambo ya jezi, tunazungumza mambo ya mpira, ila ni kwamba ni challenge fulani tu ambayo tumewazidi, unajua?
Ngoja subiri basi. Subiri basi. Sawa, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote mchapisha jezi hawezi kuweka vinyago. Sawa, nyinyi mmeweka vinyago, yaani kwamba hata mkija taifa mkipoteana hapa mnaonana. Sawa, si hatuwezi kuweka mafuvu kama hivi. Sasa kweli wewe ni uzito wa kuvaa nguo?
Sisi ni wananchi. Na maana yake hii yani kwamba unajua unaposema wananchi, maana ni wananchi, yani kwamba tunawakilisha wananchi.
Kwa hiyo wananchi wote wako hapa. Wako hapa.
Unajua unaposema wananchi na kwamba unawakilisha.
Kwa ndugu zako waliopotea wako humu, unawaona humu.
Sawa, unawakilisha, ndio maana umewekwa kama kutoka kwenye ubavu wetu.
Maana hili jua ile dela mpauko.
Sawa, japokuwa sasa hivi wanapiga kelele wanaongea, lakini mwisho wa siku watakuja kukubali kwamba sisi ni baba.
Ubavu gani? Wewe unasalia ubavuni?
Na kuhakikishia tarehe 25 tunashinda tarehe 25 goli 2.
Hakuna kitu kama hicho. Huyo baba gani sasa unafeli? Haya.
Na kuhakikishia ndugu mtangazaji, tarehe 25 utanitafuta.
Mimi nikuulize swali moja sawa.
Mimi naitwa Abduli Baba Kamila. Huyu hapa mwanangu napenda sana.
Huyu
Tarehe 25 ya naitwa Abduli Baba Kamila.
Geuka nyuma kidogo, geuka nyuma kidogo. Aha.
Tarehe 25 utanitafuta huyu bwana tena katika mahojiano tarehe 25 nitakwambia goli 2 tunafunga tarehe 25.
sio umeelewa? Sawa, tutaonana vizuri na tutakutana hapa na mabwana watachukua namba zetu kwa ajili ya kutukutanisha mimi na wewe. Mimi nikwambie kitu kimoja, sawa?
Sawa, mimi sina shaka. Sina shaka kabisa.
Wewe ndugu yangu, wewe ushafeli. Siku zote unakimbilia kimbilia tu jahazi ambayo sio la kwako. Ulivyoona sisi tunafika sana kimataifa, wewe nawe ukajifanya kwamba na mimi nataka niende alikokwenda mwanangu, si unaona mimi mwanawe, sababu wewe maziwa kunyonyesha wewe una. Unasema mimi wewe mwanao. Mimi yote nakubaliana na wewe, sawa? Wewe unajipigia mwenyewe. Hapa kuna kazi, anajipigia mwenyewe.
Anafanyaje?
Nahojiwa kidogo, nipo kwenye interview hapa, nahojiwa kidogo.
Ah, si unaona maneno? Anakuonaje kama unahojiwa sasa? Sio swala ujanja ujanja hapa. Ah bwana, mipira haya kwenye magazeti. Na mimi niwapongeze kwanza waandishi wa habari. Wanajua sana kuipamba Yanga. Lakini wakae wajue wana mashabiki wao. Siku zote mjanja hawezi kuongopewa pale kwa wakati kuna shimo.
Subiri, subiri, nahojiwa kidogo.
Umeelewa?
Usikate.
Leo hii hawa mabwana waliambiwa wamepata mabeki bora, wamepata viungo bora, washambuliaji bora. Nikiangalia Yanga ya msimu ambao unayekuja 21 22, wale waliokuwa mbele ni wale wale wakina Sarpong, kusema majina yametofautiana. Si umeelewa? Sarpong aliyeondoka kaja kuambukiza wote waliokuja Yanga, hata aje nani hawezi kupata mfano. Si unanielewa?
Siara ya brother.
Hawawezi kupata kwa sababu hawa wana kitetemeko cha ardhi. Alafu sisi kwetu yule ambao alikuwa anatusababisha sisi Yanga tusiwafunge ligi. Tunamshukuru kwa mama mmoja mstaarabu sana afu mwenye akili nyingi kuliko ndege yoyote duniani. Si umeelewa? Amekaa amegundua kwa nini hii Yanga mbovu inatusumbua sisi kwenye ligi. Tulipokuja kugundua kwamba kuna kirusi kinakuja kutuchanganya changanya kwenye ligi hatuwafungi. Yule mama akakaa na kamati ya ufundi akamwambia tunaomba kombe la Kigoma, kuna kinyenyele tukishike mguu. Tukifungwa kule tutajua sisi tatizo tunalo. Yule tulomshika tukigundua kama ni yeye. Si, baada ya watu kuona kwamba mbona hapa mimi nimesimamishwa ghafla, kwa sababu wewe huwezi ujue katika kazi taasisi yote sina wafanyakazi zaidi ya 100. Mfanyakazi mmoja akienda tofauti na wenzie, kampuni inaweza kumwambia wewe hebu kwa kaa hapa kwanza, ataenda fulani. Leo hii watu wanaenda safari wanafika salama, wewe huko nyuma unaandika barua, bwana mimi ofisi imeamua sijui niache hivi na hivi, alafu watu wanachukua ndogo. Sio, umeelewa? Yaani ni taasisi ya kwanza ambaye lazima ikae igundue tatizo liko wapi. Sasa hawa mabingwa wa kihistoria, mimi na hawa sio mabingwa wa kihistoria, hawa na vikombe zaidi ya 100 sio vingapi? Msimu waliopata wao mara tatu, wanajua wenyewe jinsi walivyopata pata. Sasa hivi pale kati washaanza kufukuzana, huyu anaingia, huyu anatoka, huyu anaingia, huyu anatoka. Sasa tuelewi kwamba wale walikuwa na matabaka au ilikuwa vipi. Sisi kwetu sasa hivi tunakula pension. Sio, umeelewa? Watu wa Simba tunakula nini? Tunakula pension. Mpira wa Mazembe wenyewe wanatoka kina wanajua kabisa kwamba Simba ni timu gani.
Ambaye anajua hii kaenda.
Yale nini? Ni makombo, kwa sababu yule pale wao wanasema si ukaja na moto si na nini huko alikokwenda moto kautoa wapi? Wakati mtu kamaliza kacheza kule zaidi ya mechi 5 hata goli 6 kule alikotoka hana. Utasemaje wewe mtu mzuri? Ah, amepigwa ujue. Na wataendelea kupigwa miaka yote, mimi nawaambia. Na hawawezi kupata wachezaji bora kwa sababu washazoea Mdondo mdondo. Si umeelewa? Kwa nini wasichukue wachezaji sita kutoka Mazembe kama hawa kweli wao wanajua kusajili?
Ngoja tumsikie naye anasemaje ama ana yapi ya kuzungumza.
Ana nini hao?
Yani huyu mtani kama nilivyokuambia, yani sisi tulivyofungwa Yanga Day, yani hawa wamechukua muda mwingi sana kuizungumzia Yanga. Mimi nakaa Sinza, ni jirani sana Vunja Bei. Kwa muda mwingi sana nilikuwa nikipita pale naona kwamba kuna place, kuna watu wanakuja wasanii wanaojiwa, lakini ukimuuliza, ukisikia maongezi yake anakuambia oh, si Yanga wamefungwa si na nini Manara si, yaani kwamba muda mwingi wamechukua muda wao kuzungumzia Manara, kuzungumzia Yanga. Mwisho wa siku uwanjani hapa wamekuja wamefungwa. Kwa hiyo yani cha kuambia tu watani kwamba timu yao bado na wajipange kwa sababu muda ambao waliopata kujiandaa mpaka dakika hii na mpira waliocheza ni vitu vile tofauti. Mazembe ni klabu kubwa, ni timu kubwa, lakini kwa misimu miwili nyuma Mazembe hawajafanya vizuri katika mashindano yao ya ligi nyumbani kwao, hata pia katika mashindano ya kimataifa Mazembe hawajafanya vizuri. Ndio maana kwamba naweza nikasema kwamba ni Simba zee, yani kwamba wamekutana kwa Simba amezidiwa uwezo, Mazembe ameshinda. Ila kiukweli kabisa watani wajipange. Mpira sio maneno, mpira ni uwanjani. Wajipange, tuangalie matokeo uwanjani tarehe 25 inakuwaje.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.